Hamjamboni wote. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Leo tena ni siku nyingine ambao Yesu Kristo ameweza akaiandaa akiwa na kusudi la kuweza kunena na moyo wa mtu mmoja. Inaweza kuwa tangu uzaliwe Yesu Kristo amekuwa akikutafuta na haja kupata, lakini muda huu Bwana ameweza akatengeneza. Naitwa James Muigai na nimeokoka na Kristo ni Bwana. Nataka tuendelee nawe katika mahubiri ama vile Mungu atakavyotuongea siku ya leo, kwa sababu huyu Yesu ni Yesu ambaye anatupenda. Ninajua kwamba ukishajua Yesu, nawe fanya Yesu aweze akajulikana kwa watu wengi, maana anasema ya kwamba wale ambao wanampenda na wale wamtafutao kwa haki na kwa bidii, hawa nao pia huwa anawapenda. Siku ya leo jihadhari usije ukawa haujampenda Yesu, kwa sababu yule ambaye hatampenda Yesu naye pia Yesu hatampenda. Ni kwa sababu Methali 8:17 inasema hivyo, napenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa haki na kwa bidii watanipata. Kwa hivyo siku ya leo ni siku iliyo yako na siku iliyo yangu, tuweze tukamfurahisha huyu Mungu, tuweze tukaendelea na yeye ili maisha yetu isikuwe ya kawaida. Unaweza kuwa wewe ni mchungaji, unaweza kuwa wewe ni mwimbaji, inaweza kuwa wewe ni mwanarika, inaweza kuwa wewe hata ni mfanyabiashara, lakini tunanena wote kwa sababu ya mapenzi yake Bwana. Kwa hivyo nataka tuanze kipindi cha leo ambapo najua kwamba ukiamini imani ambayo Yesu Kristo alituachia, nawe utavuna matunda. Naamini ya kwamba tukiomba na wewe tuanze pamoja, Mungu atakusaidia. Tufunga macho na tuweze tukaamini na tuombe. Mwenyezi Mungu, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu ya nafasi na muda huu. Najua kwamba msikilizaji na mtazamaji ako na shauku kubwa ya kuweza kubadilishwa maisha, na wewe kwa sababu anakutafuta kwa bidii, enenda na yeye, yeye vile anavyokutamani, vile anavyokutafuta, Baba Yesu Kristo ukamuonekanie. Tembea na yeye kila wakati, msikilize na ukamuone, katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Basi ndugu zangu, siku ya leo nataka kuleta ujumbe ambao nimeupatia kichwa, siku ya kuzidishiwa imefika. Na kama imefika na kama haijafika basi imekaribia. Ninajua kwamba hakuna mtu hapendi kuzidishiwa. Hakuna mtu hapendi kupanuliwa mipaka. Watu wanaamuka mapema, wengine wanaamuka saa 11 asubuhi, wengine saa 9, wengine hata ni 24 hours hawalali kila wakati. Lakini ujumbe wa siku ya leo nataka kuleta unasema ya kwamba siku ya kuzidishiwa, siku ya kupanuliwa mipaka imefika kwako, na kama haijafika basi imekaribia, kwa sababu najua kwamba kila mtu akiamka asubuhi, biashara ama chochote kile, unahitaji maisha kubadilika. Nami nimo nimefika siku ya leo, nami nisikie Mungu ana yapi ndani yangu. Nataka kuanza kwa kusoma kitabu kimoja ambao ni Mambo ya Nyakati wa Kwanza 4 mstari wa 9 mpaka 11. Ni hadithi ambayo tunaijua, lakini nataka tuanze nayo kwa kusema hivi: naye Yabezi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye akamuita jina lake Yabezi akisema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Huyo Yabezi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Huyu ni kijana mmoja ambaye alikuwa anaitwa Yabezi. Mama yake alipendezwa na hilo jina kwa sababu alimzaa wakati ya machungo. Lakini Yabezi alijua kitu moja, ya kwamba siku ya kuzidishiwa ikifika, na uweze ukaomba Mungu, huyu Mungu ambaye tunaishi kwa sababu yake na kwa sababu ya neema yake. Biblia inasema ya kwamba Yabezi, hata kama mama yake alikuwa ameamua kumuita hilo jina. Najua kuna watu wako na majina, hata labda hujajua jina lako linamaanisha nini. Najua watu wameitwa majina mengi, hata mimi yangu sijachunguza. Hata kama ni ile ya Kiingereza ambayo unaitwa, unaweza ukaitwa jina la Kiingereza lakini haujui maana yake, kwa sababu hujui labda hilo jina ambalo linatokana limebeba uzito gani. Biblia inasema ya kwamba huyu Yabezi aliitwa kwa miaka mingi. Nimeshasikia hata watu nimekutana nao wakiitwa Taabu, nimekutana na watu wakiitwa Mandovu, wengine Simba.
Lakini Biblia inasema ya kwamba huyu ndugu akaangalia Yesu akamwambia kwamba mimi ningependa tu mambo ambayo ningependa ni kuzidishiwa, kama vile nimekuambia kipindi cha leo ambapo ujumbe nimeupatia kwamba kuzidishiwa. Huyu Yabesi akajua kwamba yule mtu ambaye atamzidishia maisha, atabadilisha, atamtoa kwa shida, atamtoa kwa hiyo taabu na hiyo laana ambayo alikuwa amewekwa na mama yake. Si vibaya, mama yake hakuwa na makosa, aliona ya kwamba ni kawaida kumuita. Nimeshasikia watu wakiitwa hata majina kama kutafuta Macharia, lakini sijasema ni mbaya, lakini mama hana ubaya, hata watu ya familia hawana ubaya kukuita hivyo, lakini ujue ya kwamba kuzidishiwa leo imekaribia. Yabesi akamwambia Mungu, hakuenda kwa wazazi wake, hakuenda kwa anko. Watu wanaamini anko sana, watu wanaamini watu ya zamani, lakini huyu Yabesi akamwambia Mungu mwenyewe, kama tu Mungu ungenihurumia, unizidishie mipaka yangu, unizidishie yale mambo ambayo nayafanya, kwa sababu si ati watu hawafanyi kazi, si ati watu hawapendi kukuwa na pesa, si ati watu hawapendi. Unaona watu ambao wako ward, hakuna mtu aliomba kwenda ward, alijikuta tu yule mtu ambaye amekabwa. Lakini huyu Biblia inasema ya kwamba Yabesi akamwambia Mungu, kweli kweli lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia hozi yangu. Yani alikuwa nayo, hakuna kitu hauna. Hata nimeshaona hata watu ambao wako na duka na wanasema ya kwamba hii duka yangu si ati ni baya, hapana, lakini kuna stock ambao ningependa kuongeza. Labda ni mtu ya marimari, labda ni dereva, labda ni mtu ambaye ako na matatu moja yake inaenda barabara kila siku na inamletea shida, labda ni marori, haijalishi. Lakini Biblia inasema ya kwamba akamuomba Mungu wakati ya kuzidishiwa. Leo hii inaweza kuwa we mtumishi wa Mungu, leo ndio kanisa lako linaenda kuzidishiwa. Inaweza kuwa we mkulima, saa hizi mvua labda imeanza kunyesha, ndio wakati wako umefika, na kama hujafika usilie na usikuwe na wasiwasi, inakaribia. Ninajua kwamba inaweza kuwa ni mtu anapanga harusi, inaweza kuwa we mvulana, we msichana, umekaa umesoma, uko na shahada, haujapata kazi, wakati ambapo sasa imekaribia, kwa sababu kuzidishiwa, Mungu hawezi akanyima mtu wakati umeomba, kwa sababu anapenda wale wampendao na wale wamtafutao kwa bidii watamuona. Haijalishi kama wewe uko namna gani. Kitabu kingine ambacho ningependa tuangalie ni kitabu cha mtu mwingine ambaye alipenda sana pia kuzidishiwa, kwa sababu hakuna mtu apendi kuzidishiwa. Huwa naona hata rais akichaguliwa mara ya kwanza hupenda mara ya pili na hata labda hata mara ya tatu. Hakuna mtu ambaye hapendi kuzidishiwa. Ninaona kwamba hata kama ni wafalme hawatokagi kwa kiti, wanapenda labda king atakufa akiwa king, lakini Biblia inasema ya kwamba ukitaka kuzidishiwa kuna nafasi hiyo. Na hata siku ya leo najua kwamba mahali unanisikiliza, hata wewe unasema ya kwamba hiyo nafasi ukipata ya kuzidishiwa, ninajua hakuna mtu sijai kutana na mtu anayesema ya kwamba pesa imemtosha. Sijai kutana na mtu anasema, isipokuwa siku hizi watu wanasema ya kwamba mimi nimetosheka na watoto. Siku hizi watu wanazaa watoto wawili, hata mwingine mmoja, lakini sijai kutana na mtu akisema ya kwamba nimetosheka. Watu wanataka kuendelea. Katika Samueli wa kwanza, kitabu cha Samueli wa kwanza 1 mstari wa kwanza na wa pili, inasema ya kwamba palikuwa na mtu mmoja wa Rama, Msufi wa nchi ya milima milima ya Efraimu, na jina lake akiitwa Elikana mwana ya Yerohamu mwana wa Elihu mwana wa Tobu mwana wa Sufu Mwefraimu. Naye Biblia inasema mstari wa pili, naye alikuwa na wake wawili, jina lake mmoja akiitwa Penina, naye huyo Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto. Huyu ni mtumishi wa Mungu, na kweli watumishi wa Mungu hupitia safari ya kwamba alikuwa na wake wawili, na hao wake wawili walikuwa mama kama kawaida. Alioa bibi wa kwanza, lakini akaoa bibi wa pili, lakini bibi mmoja wake hakuwa na mtoto. Na namuona huyu dada ambaye alikuwa akiitwa Hana, alipenda sana hata yeye kujifunga leso, kubeba umbrella, kunyonyesha mtoto, kwenda sherehe, lakini hakuna wakati alipata hayo, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba ni Mungu alikuwa amefunga tumbo. Inaweza kuwa hata nawe hujui ya kwamba ni kitu gani Mungu amekufanyia.
Inaweza kuwa Mungu amefunga pesa yako ipitagi 5,000, inaweza kuwa pesa yako ipitagi 20,000, ndio unapata pesa, unaendelea hata kuvuna, lakini hakuna mavuno yako imeshapita gunia 10. Wewe ni mkulima mzuri sana, yes, wewe ni mfanyabiashara, lakini kuna mahali ambapo umewekewa limit. Kumbe ni Mungu ameweka. Baada ya hayo, ili Mungu akaweza kuzidishia, kwa sababu kama ungetumia ujuzi wako, ungetumia akili yako, ninaona ya kwamba ungepotea. Nimeshaona hata wachungaji labda wakisema ya kwamba mimi nimefunga, nimeenda, nimetoa. Si hayo, ni Mungu tu anakusaidia kukuzidishia. Na ndipo siku ya leo huyu Hana akamlilia Mungu, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba kila siku alikuwa akidhihakiwa na Penina. Na ni mzuri kuwa na Penina. Ukiona Penina usimdharau, kwa sababu kama si Penina labda Samueli hangezaliwa, kwa sababu alisukuma Hana. Na wewe sijui ni kitu gani na kusukuma saa hizi, sijajua ni nini na kusukuma ili ukaweza ukapata mambo. Kwa sababu Samueli, Biblia inasema ya kwamba huyu Hana alipotezeka aliweza kufika kwa Yesu, kwa sababu ukifika kwa Mungu na umuombe, siku hiyo itakuwa imefaulu. Kwa hivyo katika mstari wa 10 Biblia inasema ya kwamba naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamuomba Bwana akalia sana. Mstari wa 11 inasema akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto wa kiume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hamtampitia kichwani. Amen. Sasa hapa mwanamke ule ama huyu mama ambaye ni wa heshima sana Hana, alifika mahali akajua kwamba kama siku imekaribia ya kuweza kupanuliwa mipaka ama kuzidishiwa, ataenda kwa Mungu. Akaenda kwa Mungu akamwambia, akamulilia asubuhi, akamwambia kwamba Mungu, mimi ninajua kwamba nina machungu mengi sana kwa sababu huyu mwanamke tumeolewa naye nyumba moja. Unajua unaweza kufungua duka na yako wateja hawaji, vyombo ziko pale, hakuna kitu. Nimeshaona watu wakibadilisha mpaka town. Unaweka duka Nakuru, unaenda Kisumu, unaenda Eldoret, lakini matokeo ni yale yale. Biblia inasema ya kwamba yule mwanamke Hana akamwambia kwamba Mungu, mimi kabisa ninahitaji mtoto, hakuna kitu sina, lakini mateso ambayo nayapitia, ningeomba tu siku ya leo uweze ukanizidishia. Kuzidishiwa kwa huyu mama hakukuwa na mambo mengi. Kuzidishiwa, huyu mama hakuhitaji pesa. Inaonekana kwanza kwa akaunti yako labda alikuwa na pesa mingi sana. Hata siku ya leo Kenya hii kuna watu wako na akaunti ya pesa mingi sana, lakini kuna jambo hawana. Kuna kitu ambacho kinawatesa. Nimeshakutana na mtu ambaye hana watoto lakini maploti za ghorofa ako nazo. Mwingine hana mkono, alikatwa labda mkono, lakini ako na pesa. Huyu mama hakutaka pesa. Unajua watu wanapenda sana pesa. Watu wanakimbizaga pesa. Yenyewe pesa si mbaya kukua nayo. Lakini nataka kujua kwamba huyu mama shida yake ilikuwa ni mtoto. Yale mpako yenye alikuwa anataka kuzidishiwa, yale ambayo mambo yake siku ilipofika, mstari wa 20 Biblia inasema hivi. Hadi baada ya kuomba, ama mstari wa 19 na 20 nasema hivi: wakaondoka asubuhi na mapema, wakasali mbele za Bwana, kisha wakarejea na kufika nyumbani kwao humo Rama. Elikana akamjua mkewe Hana, naye Bwana akamkumbuka. Mstari wa 20, ikawa wakati ulipowadia, Hana akachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, akamuita jina lake Samueli, akisema, kwa kuwa nimemuomba kwa Bwana. Kwa hivyo huyu Hana alipoomba huyu Mungu alimwezeshea, na ni kama sheria zilivunjwa, kwa sababu inasema kwamba walipotoka kanisani wakafika nyumbani. Kufika tu nyumbani, Biblia inasema ya kwamba na mume wake alipomjia yule mama, Biblia inasema ya kwamba na akawa mjamzito. Kwa hivyo Kuna sheria zingine ambazo Mungu huvunja. Hakuna sheria ya kusema ya kwamba ununue baiskeli, uende pikipiki, uende gari. Ninaonekana ya kwamba Biblia haijasema ya kwamba walipotoka kanisani ati walikaa miezi ama walikaa wiki ngapi ndio wapate mtoto. Ilikuwa tu ni kutoka pale na kufika nyumbani. Biblia inasema ya kwamba na wakapata, akawa mjamzito, ameshapokea. Naye sasa huyu Sara, huyu Hana, ikawa wakati ule ulipoadia yeye kupata mtoto haku confuse, kwa sababu alikuwa ameweka nadhiri pale 2 mstari wa 10. Alikuwa ameweka nadhiri ya kwamba ukinikumbuka. Huyo mstari wa 11, unajua labda tunanyimwa kwa sababu hatujaweka nadhiri. Watu wengi wamepewa mali, watu wengi wamepewa watoto, lakini hakuna hata mtu ameshasema ya kwamba huyu mtoto wangu naona akikuwa mkubwa atakuwa mchungaji, ama atakuwa hata asha kanisani, ama atakuwa nani. Lakini mambo ya Mungu sana sana watu huweka kando. Unaona ya kwamba huyu Hana alisema ya kwamba mimi nikipata mtoto nitamweka kanisani. Wewe sijui mzee uko hapo uko na watoto, sijui ni mtoto gani wako ambao unasema ya kwamba mimi huyu wangu naona tu atakuwa mchungaji kanisani, naona ajitolee. Kuna watu ambao wamepata mali, wamepata vitu za dunia, lakini huyu Hana alipopata mtoto alisema ya kwamba kwa sababu nilimpata kwa Mungu, hata nami yale mambo ninayafanya mengi yae nimeyapata kwa Mungu. Hata kusimama hapa si ati ni kwa sababu najua sana kunena, lakini kwa sababu nimeipata kwa Mungu. Na hiyo kutoka kwa Mungu, hiyo ndio Biblia inasema ya kwamba na akamuita jina lake, akamuita Samueli, na akasema ya kwamba ni kwa sababu nilitoa kwa Mungu, ni kwa sababu nilipata kwa Mungu. Kwa hivyo siku ya leo, siku ya kuzidishiwa, siku ya kuongezewa, siku ambayo ulikuwa unangoja sasa imeshafika. Ikiwa ni huyu Hana alipata mtoto baada ya mateso, baada ya matusi, maana Penina si ati alikufa, si ati baada ya kupata mtoto. Ukisoma huko nyuma utasikia kwamba Samueli, baada ya Samueli kuzaliwa, huyu mama alipata watoto wengine, kumaanisha ya kwamba labda hata Penina hatujaambiwa kwa Biblia, lakini hatujui kama Penina aliishi kwa hiyo boma. Kuna watu ambao najua kwamba wamekuona ukiwa chini, lakini kwa sababu siku ya kuzidishiwa imefika, mtu akisema amen na uweze ukapokea hiyo, kwa sababu siku ya kuzidishiwa ikifika, sio ati wale walikuwa na kuinuka labda hawatakufa, wanatakiwa wakuone. Mwimbaji akasema ya kwamba naombea adui zangu waishi wakiona penye Mungu amenibariki. Hata siku ya leo ninashukuru Mungu, ni kwa sababu ninajua kwamba Bible haijasema ya kwamba Penina alikufa, lakini Samueli ndiye anasemekana kwa Biblia alikuja kuwa nabii. Watoto ya Penina sijui kama walienda kuwa mechanic, ama wakawa wakulima, ama wakawa madereva, ama wakawa wafanyabiashara, labda waliweka masupermarket, hatujui. Lakini Biblia inasema ya kwamba Samueli aliyezaliwa akawa nabii na akawa mtu hata ya kumwagilia watu mafuta. Sijui siku ya leo yale Mungu ambaye amekupangia kupanulia wewe, yale mambo Mungu amependa kukuzidishia, siku ya leo wanakuona tu ni kama hauna faida. Siku ya leo wanakuona tu labda hata kama ni mchungaji, usijali. Unaweza kuwa na washirika wawili ama watatu ama 10, usijali. Mungu leo amesema atakuzidishia wewe ambao labda ni biashara umeanzisha juzi tu, usijali. Siku ya leo inaweza kuwa sasa ukimtazama huyu Mungu, kwa sababu hata mimi nilikuwa naangalia huyu Hana, najua kama utakutana siku moja na tuulizane, wakati alipopata ujauzito, sijui kama aliambia Penina aje amsalamie, na najua kwamba hangekubali. Penina hangekubali kuja kusalamia huyu ndugu, na najua kwamba ndugu yule alikuwa amefurahi sana kwa sababu alipenda Hana, lakini Hana hakuwa na watoto. Lakini sasa Biblia inasema ya kwamba na akapata mtoto. Kwa hivyo unaweza kupata ujauzito baada ya shida nyingi sana. Unaweza mambo ambayo ulikuwa unayatafuta wewe, angalia, sijui kama ni kazi umetafuta, masomo umeyasoma, umeomba, umesali, umeenda mpaka mahali ambapo umefunga siku nyingi, lakini angalia siku ya leo mateso ambayo umeyapitia, lakini siku ya leo wewe unatakiwa uamini. Katika kitabu cha Mwanzo, katika kitabu cha Mwanzo ni mzuri tuone ya kwamba Mungu akiamua kukusidishia hata kuacha kawaida. Kuna ndugu moja ambaye nampenda, ndugu moja ambaye alikuwa amezaliwa wakiwa vijana 12 ya boma moja katika kitabu cha Mwanzo. Huyu ndugu tunamjua alikuwa anaitwa Yosefu. Tunajua hatua na vile alipitia. Huyu ndugu alikuwa anaota ndoto, na unajua hadithi yake, maana madugu zake walipenda kumuua kwa sababu alipendwa na ndugu na baba yake, lakini mmoja wao akamuokoa, na alipofikiria kwamba wamuuze, Unajua hiyo hadithi venye ilivyoenda mpaka huyu ndugu akaenda akawekwa jela, akiambiwa kwamba alitaka kunajizi mke wa mfalme, lakini haikuwa hivyo. Lakini Biblia inasema ya kwamba huyu ndugu naye siku ya kuzidishiwa ikafika. Katika Mwanzo 41 mstari wa 14 Biblia inasema ya kwamba ndipo Farao akapeleka watu akamuita Yusufu, wakamleta upesi kutoka gerezani. Akanyoa, akabadili nguo zake na kuingia kwa Farao. Kumbuka alikuwa jela, lakini kuna watu walikuwa jela na alikuwa ametafsiri ndoto zao. Alafu huyu Yosefu stori yake ikafika kwa Farao. Kwa hivyo ilipofika kwa Farao, akamwambia labda huyu anaweza kutafsiri hii ndoto yangu, anaweza. Basi akaletwa kutoka gerezani, kwa sababu siku ikifika ya kuzidishiwa, haijalishi uko wapi. Unaweza kuwa hata kitandani cha hospitali, unaweza kuwa huna hata biashara, lakini ikifika siku hiyo, hata hakuna mtu ameshakuuliza kanisani uolewe, hata haujaiuliza mtu yoyote, ama labda ungependa kuoa. Lakini Bible inasema ya kwamba Farao akatumana akasema aletwe. Na katika mstari wa 39 kuna kitu hapo nataka usikie Farao venye alisema. Maana Farao alipoota ndoto ya ng'ombe saba, na yani mambo ya ng'ombe saba wanono na ng'ombe saba wale ambao hawakuwa na afya wakikula wale wengine, Biblia inasema ya kwamba akatafsiri, Yosefu akatafsiri. Sikia mstari wa 39. Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na kuwa juu na hakuna mwenye akili na hekima kama wewe. Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe. Hebu imagine huyu kijana ambaye amekuwa jela, siku yake ya kuzidishiwa ilipofika alitolewa jela na hakukuwa na interview. Unajua watu siku hizi wanatafuta interview ama unaulizwa experience. Huyu hakuulizwa experience. Siku ya kuzidishiwa ikifika, aliambiwa tu na mfalme, kutoka siku ya leo mimi sina hadithi nyingine, wewe unaenda kuinuliwa. Kwa hivyo ukifanikiwa kama Joseph venye alienda, mimi bila shaka najua kwamba hata siku ya leo wewe, hata wewe ni hivyo hivyo itakavyokuwa. Sikia ninapomalizia na kitabu cha Waamuzi 11. Waamuzi 11 mstari wa kwanza na wa pili. Basi huyo Yeftha Mgileadi alikuwa mtu shujaa sana, naye alikuwa na wana ya mwanamke kahaba. Gileadi akamzalia Yeftha. Mkewe huyo Gileadi akamzalia wana, na hao wana wa mkwewe hapo walipokuwa wamekuwa wakubwa, wakamtoa Yeftha na kumwambia, wewe hautarithi katika nyumba ya baba yetu, kwa sababu wewe u mwana wa mwanamke mwingine. Huyu Yeftha alikuwa amezaliwa na bibi yake, na Biblia inasema ya kwamba watoto wao wale wengine walizaliwa pamoja nao, maana alikuwa ameletwa ndani ya boma, akaambiwa kwamba wewe ulikuwa mtoto wa kahaba, kwa hivyo hautarithi nasi, akafukuzwa. Lakini ukisoma pale chini mstari wa 9, Biblia inasema ya kwamba wakakuwa wameatakiwa, kuna Waamoni walikuja wakapiga Israeli na wakasema yule mtu alikuwa na ujuzi ambao tulifukuza ni Yeftha. Na Yeftha akarudishwa nyumbani, na alipo akawauliza, kuna swali aliwauliza hapo, akauliza, je, tukienda na nyinyi mtasemaje? Wazee, ukisoma hapo mstari wa 9 mpaka 11 inasema ya kwamba wazee wakamwambia utakuwa mkubwa wetu. Kwa hivyo haijalishi kama walikufukuza, haijalishi kama waliona ya kwamba wewe shuleni haukufanya vyema, hauna marks, hauna nini, lakini Bible inasema ya kwamba alipofika pale akaambiwa wewe ndio utakuwa mkubwa wako. Kwa hivyo siku ya leo wameamua, kwa sababu ni siku yako. Wazee wa Gileadi walisema wewe tumekubali Jeftha, wewe tumejua, wewe ndio utasaidia. Kwa hivyo siku ya leo ninajua kwamba kama utakubali ya kwamba siku yako imefika ya kuzidishiwa, bila shaka Yeftha alikuwa amedharauliwa, na wewe sijui umedharauliwa kiasi gani. Unaweza kuwa unasema wewe hauna sauti ya uimbaji. Inaweza kusema wewe hata labda usikusimama mbele ya watu, watu waweza kukusikia, ama biashara mahali umeweka ni pabaya. Lakini siku ya leo wewe ukikubali unaenda kuinuliwa. Nimekupa mfano ya watu kadhaa kutoka kwa Jabezi vile alikuwa amedharauliwa, nikakupatia Hana venye alikuwa amedharauliwa bila mtoto. Nimekuambia hadithi ya vile Joseph aliwekwa jela na akatoka. Lakini siku ya leo ni siku hiyo yako. Mungu akubariki na akutende wema. Ninajua kwamba tunapoendelea, ninajua kwamba siku ya leo imefika yako ya kuzidishiwa. Kwa hivyo unapokaa pale wewe unawaza Ni nini nimefanya? Usijali. Wewe amini tu, kwa sababu imani huleta tumaini. Nataka niombe na wewe, na kama uko pale haujakiri Yesu Kristo kama Mwokozi wa maisha yako, unaweza ukarudia maneno haya nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, naja kwako, mimi ni mwenye dhambi, kutoka siku ya leo nimeokoka, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Nimeamini, nipe njia mpya katika jina Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Basi wacha niweze nikaomba na wewe tunapomalizia. Mwenyezi Mungu, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu ya wakati na muda huu. Asante ni kwa sababu ya neno lako ambao umesema siku ya kuzidishiwa imefika, na kama ijafika imekaribia. Wasikilizaji na watazamaji walionitazama siku ya leo, Baba Yesu Kristo, ukawarishe Baba Yesu Kristo na kuwapatia kama vile walivyohitaji. Badilisha maisha yao, na hayo yote utakayotenda, utukufu na sifa ziwe kwako. Sijakuamrisha ufanye lolote, lakini sema tu mapenzi yako yakatendeke, na ni katika jina Kristo aliye mkombozi, Baba naomba na kuamini. Amen. Basi Mungu awabariki sana. Asante kwa kuweza kunitegea na kunitazama. Mimi naitwa James Muigai. Kwa maombi na ushauri unaweza pia ukanipigia simu 0723 567 717 ama Airtel 0735 192 111. Kumbuka maombi ni bure mahali popote ulipo. Kama kuna mgonjwa, kama kuna mtu ana shida, wewe kuja kwa mashauri kupitia kwa namba ya simu mahali ulipo, mahali unanitazamia na kunisikiliza, na yote yatakuwa mema. Mungu akubariki. Tutakutana tena siku kama ya leo, Alhamisi kama ya leo, kila wakati utegee katika Faraja TV, na utakuwa ukitupata saa 2:30 ya usiku kila Alhamisi mpaka saa 3. Mungu akubariki na akutende wema. Amen. Shalom.